Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Yes, leo tunaenda kumtembelea Mama Agnes katika nyumba yake katika kipindi cha malezi ya watoto. Haya ni malezi ya watoto tu, na tutakwenda kujua mengi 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 zaidi, namna gani watoto wa zamani walilelewa, wazazi wa zamani walikuwa wanazingatia nini katika malezi yao, na vitu gani ambavyo waliviacha kabisa, yani kupitia malezi watoto hao walikuwa ni kwa namna gani. Mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, leo tumemtembelea Mama Agnes hapa nyumbani kwake katika kipindi cha malezi ya watoto. Uhali gani mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV? Karibu katika kipindi cha malezi ya watoto. Utakuwa na mimi Anastasia Gerard katika kipindi hiki, na leo tumemtembelea mama, sio mama tu, mama wa zamani. Hivyo atakwenda kutufahamisha ni kwa namna gani zamani malezi yalikuwa, kanuni ya mtoto wangu ni wa kwangu na mtoto wangu ni wa jamii, hiyo ilikuwaje na inasaidia vipi? Karibu sana mama.
Asante.
Tukutambue kwa majina.
Mimi naitwa Agnes Kalombe.
Karibu.
Asante.
Mama, kwanza kabisa tunatamani kujua, binafsi na shauku sana ya kujua ni jinsi gani watoto wa zamani walilelewa kwa katika maadili bora.
Kwa kweli watoto wa zamani walilelewa katika maadili bora kuliko sasa, kwa sababu ulezi ulianza nyumbani. Unakuta mzazi anakulea vizuri, anakupa elimu kwamba mwanangu, yeyote utakayekutana naye, awe baba yako asiwe baba yako, huyo ni baba yako, inabidi umtii kwa lolote atakalo kuonya, na hata kikuta unafanya makosa akikuadhibu huyo baba. Mwenye mtoto wake hawezi kufoka lolote, kwa sababu tayari alishampa elimu na huyo mtoto kwa kweli atakuwa mtii. Hawakuwa watukutu kama walivyo leo.
Sawa kabisa. Hiyo ni kwa mfano, kwa upande wa maadili, fundishwa kutii, hata kama sio mzazi wangu ni lazima nimtii.
Sababu nishafundishwa.
Katika namna sasa ya adhabu, ni adhabu gani labda ambazo zilikuwa zinatumika kuwaonya watoto? Kwa mfano ni adhabu gani?
Na ilikuwa ni adhabu ndogo ndogo kulingana na umri wake alionao. Anaweza labda alimwambia afanye kitu fulani hakufanya. Kwa hiyo kuna adhabu ambayo atampa. Hawezi kumnyima chakula. Unaweza kumpa adhabu ndogo ndogo, au labda aoshe vyombo au vyovyote vile. Naye atatambua kwamba kwa adhabu hii kwa sababu sikutii au sikufanya kile ambacho nilielekezwa, na mtoto anakuwa msikivu.
Sawa kabisa. Hakukuwa na adhabu ya labda kutengwa katika jamii, unatengwa, unatolewa kwa muda tu, yani kwa sababu umefanya kosa hili tunakutenga ili ujirekebishe.
Ya, zilikuwa zinatolewa adhabu za jinsi hiyo. Labda kama ulikuwa kuna kuangalia chochote pamoja na wenzio, wewe watakutenga. Yaani ujisikie vibaya, usirudie tena katika jambo hili.
Je, nyakati hizo pia kulikuwa na watoto kama sasa hivi? Kwa sababu unaweza ukakuta mtoto unamchapa labda hivi kusudi ajirekebishe, lakini unamkuta ndo kwanza, yani kama umemwongezea kwamba au umemwambia aendelee kufanya zaidi. Ilikuwaje kipindi mnaadhibiwa, mwitikio wenu ulikuwaje?
Mwitikio wetu ulikuwa mzuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna mafundisho ambayo alikuwa anatolewa, kwa mfano hata hadithi. Unakuta bibi anatoa hadithi ambazo zinafundisha maadili, kwamba mtoto mtukutu, yani wanaeleza hadithi ambayo ni ya mtoto mtukutu alivyokuwa, hata anakuja kupewa adhabu ili asiweze kurudia. Kwa hiyo ilikuwa inawatia uoga na wakajua kwamba nikifanya hiki kitu itanifanya mimi nitengwe au nifanyiwe vyovyote vile. Kwa hiyo walikuwa wasikivu.
Yes. Hii ni nzuri sana, lakini siku hizi kumekuwa hamna muda kabisa, ni kwamba babu akae na bibi na wajukuu zake waanze kusimulia hadithi.
Sasa hivi hapa Hiyo ni ngumu sana, watu wamekuwa busy sina maisha, wanakimbizana.
Hiyo ni ngumu sana.
Hiyo ndio imeharibu sasa.
Nadhani ninavyofikiri labda hiyo imechangia watoto tunakuwa jasiri sana, yani mtoto anakuwa jasiri hata kama akaambiwa huyu alifanya hivi na hivi na hivi, baadaye kikampata hiki, labda akawa.
Yule mtoto anasema ngoja nijaribu huko huko. Hiyo imechangia pia.
Hiyo imechangia pia. Na hizi dijitali wanaita dijitali hizi nazo zimechangia. Kwa sababu mtoto haamini. Nataka ajaribu.
Je, sasa katika nyakati hizo hali ya malezi ya ujamaa, kwa sababu tunajua katika jamii yetu ya Tanzania kulikuwa na hali ya ujamaa, malezi ya ujamaa kwamba mtoto wangu ni wa kwangu. Sasa wazazi walikuwa wanaichukuliaje na nyie kipindi mnakuwa sasa mlipokeaje?
Kipindi tunakuwa tulipokea vizuri sana. Kwa sababu wale wazazi ambao hata sio wa kwako walikuwa wazuri. Kwa hiyo tuliwapenda na kuelimisha vizuri. Kwa hiyo huwezi kufanya hata ukatili wala kukataa. Kwa sababu wenyewe walikuwa na upendo. Wakipenda kuitengeneza ile jamii, wakijua huyu mtoto ni wa kwangu na yule ni wa yule. Na ndio maana hata unapokuwa wakitaka hata mtoto wako kuoa pale anapoisha kujua, sababu si mko pamoja na maadili mmelelewa kwa jamii. Watakwambia kaoe pale. Kwa sababu walijua maadili ambayo tulikuwa tunaishi kijamii.
Kabisa. Kwa maneno mlifundishwa kutii, yani haijalishi nani anakwambia na ni kitu gani unaambiwa.
Haijalishi, tulifundisha kutii. Na kwa utii kulikuwa na matokeo yake ambayo ni mazuri, hayakuwa na madhara.
Je, kwa kwenye sehemu sasa ya kazi za nyumbani, kazi za nyumbani mlikuwa mnafundishwaje?
Kazi za nyumbani zilikuwa tunafundishwa kwa namna ya wote. Kwa mfano, kunakuwa na wana dada zako au kaka zako waliotangulia, wewe wa chini na wewe lazima ufanye shughuli. Hawatakuwa eti kwa sababu ni mdogo. Hapana, kwa sababu mimi nakumbuka wakati ninakuwa dada zangu wanaanza kaosha vyombo, mimi naambia aanza kuosha mwiko. Naanzia hapo padogo. Kwa hiyo kadri ninavyokuwa naingia kufagia, naingia kufanya hivi. Kwa hiyo isaidia hata anapokuwa atajua kufanya kazi.
Zamani kwenye swala la elimu ilikuwaje sasa na hizi kazi za nyumbani?
Elimu utaenda shuleni kama kawaida na ukirudi kama kuna shughuli za kufanya utafanya. Natoa mfano kwangu mimi mwenyewe. Yaani mama yangu ili ajue najua kupika, naenda shule nikirudi hawajapika, nataka niingie jikoni nipike mwenyewe.
Kama mwenyewe.
Hiyo ilisaidia nijifunze. Umetoka shuleni, yaani nakufundisha, yaani sio ubweteke, kuta amesha kufanyia, na wewe ujue. Hiyo itakusaidia. Mama anaweza asiwepo, kabaki mwenyewe, lakini utajifunza kufanya kazi hizi na zile.
Nyakati za sasa hivi mabadiliko ni makubwa.
Makubwa sana.
Mtoto anarudi kila kitu kipo kwenye hotpot, yani.
Kila kitu kipo. Ndio maana hata hawezi kuosha vyombo na maisha kuna anachapwa. Kwa namna ambavyo tumemlea.
Kweli kabisa, hiyo ilisaidia sana katika malezi ya wakati huo, na nadhani hiyo ndio ilisababisha tuna kina mama bora sasa hivi. Twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaangalia katika wakati wa sasa malezi yapoje.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena na mwisho wakati tulizungumza na tumeona mama ametueleza ni kwa nini sasa wao wana ndoa bora na familia bora, kwa sababu walijengewa msingi mzuri. Anarudi shule anatakiwa ajiandalie yeye mwenyewe. Lakini sasa kwa ulimwengu wa sasa hivi ipoje hii mamangu?
Ulimwengu wa sasa hivi hiyo haipo. Kwa sababu mtoto mwenyewe kuanzia mwanzo ambavyo mama mtu anamlea au wazazi wanamlea, hawamlei katika maadili ya kujitegemea yeye kama yeye, afanye shughuli. Maana hapo hapo kuanzia mwanzo anakwenda aidha boarding, atapeleka boarding. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo anatakiwa kuvifanya aweze kuvifanya. Na hata akirudi hampi bidii mama yake. Mama yake yuko busy na mtoto alishazoea kufanyiwa kila kitu. Kwa hiyo si rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi mtoto kuwa bora.
Nikutana na mdada mmoja hivi amemaliza form 4, hata tu kuosha vyombo hawezi, yani ni kwa sababu pia ya malezi hayo hayo.
Hayo hayo, kwa sababu alikuwa haoshi.
Yeah,
Kila kitu kiko kwenye hotpot.
Na zamani mlikuwa msipofanya hivyo mnaadhibiwa.
Lazima.
Sasa hapa inakuwa hata mzazi mwenyewe inamuia ugumu kumwadhibu mtoto kwa sababu ndivyo alivyomjengea.
Ndivyo alivyomjengea na mwadhibu.
Mimi nadhani elimu ndio imeharibu kila kitu.
Ndio.
Lakini Zamani pia mlikuwa mnasoma.
Tulikuwa tunasoma kwa sababu walimu ni walimu na wazazi nao wakawa walimu. Kwa hiyo wote wakawa wanafundisha watoto, hawakujali mtoto ameenda shule anampa elimu mwanaye. Lakini leo mwalimu sawa atamfundisha kule shuleni, lakini huku nyumbani mama yuko busy, anampaje elimu? Hata kama itakuwa jioni, ile jioni wakoje wazazi wa watoto? Kila mtu sasa hivi yuko busy.
Tena tulivyoendelea hivi, yupo form 1 tu, yupo la saba tayari anamiliki simu.
Yes.
Kwa hiyo akisharudi anajifungia ndani mwake, yuko busy na simu yake, mama yake yuko busy, yani kila mtu yuko na mambo yake.
Yuko busy.
Hii imeathiri sana, na hii inaweza ikawa ni sababu ya ndoa nyingi kutodumu au kutokuwa na ndoa bora au familia bora.
Sana. Ndio. Sababu atatoka amelelewa na malezi hayo, kwamba akirudi anakuta house girl ameshatengeneza kila kitu, akimaliza kule anaingia chumbani kwake anachati. Sasa atakuwa mama wa jinsi gani atakapoolewa? Hatakuwa mama mzuri.
Kabisa.
Ndoa haitakuwa nzuri. Ndoa nyingi ukifuatilia utakuta ni matukio ya jinsi hiyo.
Sasa je, katika jamii sasa tuachane na hawa ambao washafika kwenye ndoa tayari, tunaona matunda yao ambayo sio mazuri. Unakuta mtu kashasoma tayari, lakini elimu ya vitu tu vya ndani inamshinda. Ana degree, ana masters, lakini kazi za ndani zinamshinda. Hawa wadogo ambao wanachipukia wazazi sasa wanakuta zamani ilikuwa kanuni ya malezi ya ujamaa kwamba mtoto wangu ni wa jamii, wa jamii ni wa kwangu, kwa analelewa na watu wote. Lakini kwa sasa hivi mtoto wangu ni wa kwangu, mtu akimgusa inakuwa ni shida. Hii nayo ipoje?
Hai tena hii ndio mbaya sana. Hii itapelekea mahali ambapo sio pazuri. Kwa sababu kwa kusema kwamba mtoto wangu ni wa kwangu na wa kwako na yule ilikuwa inasaidia. Kwa sababu unaweza asikusikie wewe mzazi akamsikia mtu mwingine. Lakini leo hii wewe umuonye mtoto ambaye sio wa kwako, wewe mama mtu atakapokuijia hatari. Kwa hiyo mtoto atakuwa na anamsikiza mama yake, hata kukuheshimu hawezi kukuheshimu.
Akasirika. Nishawahi kushuhudia ugomvi wa wazazi walipelekana hadi polisi kisa watoto. Mzazi hataki aguse mwanaye na huyo hataki kabisa. Kwa hiyo ikaleta mtafaruku mkubwa, wakagombana pale yani. Sasa nadhani hii ndio imechangia kwa watoto kuwa na kiburi yani, kwa sababu mimi mwenyewe nikishaona kwamba mama anagombana na fulani kwa sababu yangu na ananitetea hata kama na makosa.
Taendelea kuwa na kiburi na jeuri. Lakini kama utagombana mtu mama akanikemea na yule mtoto ataogopa kwamba hiki hata mama yangu kumbe hakipendi. Lakini wewe mama unaenda kumfokea tena yule, kwani wewe unipigia mwanangu au umefanya hivi na hivi, ataendelea kuwa jeuri na kiburi.
Ni kweli. Mtazamaji, hayo ni matokeo ya malezi ya wakati wa sasa. Kumbe unaweza ukadhani tu kwamba ni kwa sababu gani watoto wanakuwa viburi, hawaelewi. Kumbe ni kwa sababu ya wazazi wenyewe wanatengeneza malezi ambayo sio hayafai katika jamii, kwa sababu wanavyoona mtoto anatetewa kwa kitu ambacho hakipo, tena yamkini ana makosa. Zamani waliadhibiwa, anaadhibiwa na mzazi anafika anakuadhibu, sivyo?
Yes, anakuadhibu wewe.
Lakini kwa sasa hapana kabisa, inakuwa ni ugomvi mkubwa
Na anakuadhibu kule ambao sio mzazi wako, na wewe utakuja kumwadhibu na mpokea, kumbe hukusikia na kumshukuru huyo aliyekutengenezea mwanao, sio leo.
kabisa. Hii imeathiri kiasi gani sasa? Kwa sababu wewe mama hapo ukikutana na mtoto wa mtu yuko barabarani hapo anafanya makosa, hutaweza kumwadhibu.
Utaogopa, utaogopa. Kwanza utaita mchawi, kwani umenipigia mwanangu? Utaogopa, tunaogopa wengi. Mtoto hapa anafanya vitu vya ajabu, utamwacha kwa sababu unaogopa, nikimkaribia nani kutuma, kwani mimi mwenyewe sijui kumfundisha. Kwa hiyo tumekuwa waoga, na ndio maana kizazi kinaenda kuharibika siku hadi siku.
Tunapata familia ambazo sio bora kabisa. Hata I say, na usione nakuwa serious sana, lakini napata vitu, nafikiri vitu vingi sana kichwani. Matokeo ya jamii ambayo tulionayo hii, pengine hata masuala ya Ndoa za jinsia moja yanatokana na malezi huku chini.
Chini. Mtoto si umemwacha na anazagaa.
Kwa sababu
Zamani ilikuwa tunawekewa muda. Itakapofika saa fulani uwe nyumbani. Utarudi kweli. Lakini leo muda ambao mwambie arudi atapitia huko na kupitia huko na kupitia, atakuja kukuongopea.
Ni kweli, hata kama huo muda, yani najaribu kufikiria, hata kama mzazi mwingine angekukuta nje, atakwambia kwa nini muda upo, utawahi na utamheshimu, utawahi nyumbani.
Utawahi nyumbani.
Lakini kwa sasa hakuna.
Hakuna, umwambie kwamba wewe mpaka sasa hivi hujarudi, atakuangalia.
Wewe nani mpaka
Na usishangae akakusonya.
Ese, hayo ni matokeo ya jamii ambayo tunayo sasa. Lakini mama, tuambie sasa, wazazi, yamkini kuna mzazi ambaye kuna kijana ambaye anategemea kufunga ndoa, wanatamani sasa kuwa na familia bora, wafanye nini?
Huyo mtoto ambaye anategemea kufunga ndoa, inabidi wazazi wampe elimu, wamwambie hali halisi iliyoko sasa, ili apate kuelimika, ili aweze kufanyika mzazi kijana ambaye anaoa. Na mara nyingi hii jambo nimeiona, tumekuwa tukiwapa elimu sana mabinti zetu kuliko vijana, mara nyingi sana. Na vijana na wenyewe wapewe elimu anayekwenda kuoa, ili wote wapate elimu. Watakapoenda kukutana pale, kila mtu ameshatoka amepata elimu kwa wazazi wake. Tumekuwa tukiwaacha vijana wetu, tunashika sana mabinti kwamba ukawe hivi, ukawe hivi, ukawe hivi. Je, wewe wa kiume? Wa kiume wanamwacha. Na yeye nilikuwa naomba na yeye apate elimu anapokwenda kuoa.
Lakini nyie kama sasa mliopata malezi bora, mnavyotazama jamii ya sasa, siamini kama mnakuwa mnafurahia hichi kitu.
Tunaumia sana kwa mzazi halisi ambaye anajua maumivu yake na baadaye hapendi. Japokuwa wapo, sio wote, wapo ambao pia na wanapambana ili wawape elimu watoto wao. Tunaumia sana. Lakini kwa ndoa za sasa hivi ni siku mbili tatu. Kwa hiyo tunaumia, uumie wewe unayetaja hivi uumie. Kwa nini iwe hivi? Ni kitu gani hasa? Basi tupeane elimu ili watoto wetu waweze kuishi maisha bora kama tulivyoishi sisi.
Kabisa, kabisa. Kikubwa sana. Nimejifunza kitu hapa mtazamaji, ni vizuri kwa kukaa na watu wazima kama namna hii. Kuna mengi ambayo unageni, unapata madini mengi ambayo yanaweza kukusaidia, kwa sababu hivi mama akikutana na kijana ambaye atamdharau leo hapo barabarani, ataenda anasononeka. Saa ingine ndio sababu ya sisi vijana hatupati baraka zetu, ni kwa sababu wazee wetu wanasononeka. Tubadilike. Hiki ni kipindi cha malezi kinachokujia kila siku ya Alhamis na Jumatatu. Endelea kutazama Kisima cha Uzima Online TV. Mimi ni Anastasia Gerard.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.